Cha ajabu, wakati Yesu anahangaika kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu, mwanadamu anahangaika kumkimbia Yesu. Anaambiwa hiyo dhambi acha, anasema kabisa, tena anasema kwa jeuri. Yeah, of course. Usinione hivyo, yani mimi ni mtu wa hasira sana, yani na uwezo wa kupiga mtu mpaka naua. Ovyo. Wewe Mungu anahangaika kukuokoa, wewe unajivunia hasira. Alafu unasikia kabisa anasema ya, hii ni nature ya kabila letu. Kabila letu ndivyo tulivyo. Sisi ukoo wetu wote ndivyo tulivyo. Kila mtu ana mke wa pili. Wewe vipi bwana? Wakati uko Yesu analia, anasema Baba, na huyu na huyu mtumie ujumbe. Na wengine tunatumia ujumbe, tena wengine unakuta ni Waadventista wa Sabato, lakini watutumia ujumbe watu ambao hata sio wa Sabato. Unashangaa wanakuambia, ha, Mama Kibena, yani lundo lote hilo la nguo unazifua na Sabato unaona kama inaingia. Au leo huna Sabato. Yani unaona kama unachukulia poa. Na wewe nitazimaliza tu. Na unaona jua linazama, unazimalizaje? Kuna wajumbe wanatumwa, wanatukumbusha kwa maduka yetu ya kwamba tuyafunge, Sabato imeingia, lakini tunachukulia poa. Mungu atuhurumie anapotutumia wajumbe wa kutuokoa, na sisi tuchangamke na wokovu wetu.